Party leader, mnajua chama chetu? Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP. Niko na deputy party leader Senator Cleophas Malala.
Vile nilikuwa nakuja, nimeona simu yangu. Nikashangaa nani huyu ananipigia simu. Nikaona ni Karinda. Sasa nikashangaa hii Karinda, mimi nitafanya nini na huyu Karinda? Niwaambie chenye ameniambia. Ameniambia ati sisi tunakuja kupoteza nafasi hapa, ati nyinyi watu wote, nyinyi ni watu wa William Ruto. Anadanganya. Nataka tuhakikishie Karinda kwamba hapa Embu watu wanasema one term. Harambee! Wewe Karinda, wewe Karinda. Mimi niko na shida moja, party leader. Unajua William Ruto wakati ya maandamano alipeana amri akasema kwamba vijana wawawe. Akaenda kwa Facebook na Twitter akatafuta wale vijana ambayo walikuwa wanasema yeye ni one term, akatuma mapolisi wakanyonga hao vijana wakawatupa kwa mtoni. William Ruto akasema kwamba kijana yoyote ambaye anaandamana apigwe risasi. Juzi William Ruto ameunda jopo maalum, ati sasa anasema kwa sababu kura inakuja in 2027, ati anataka kuanza kulipa zile familia ambazo watoto wao walikufa. Sisi tunasema ni sawa, lipa hizo familia kwa sababu wamepoteza, lakini kabla ulipe, tunataka tuelewane na wewe William Ruto, bei ya maisha ni pesa ngapi? Nataka wewe William Ruto ukisema kila familia italipwa milioni 10, sisi Wakenya wote tutachukua namba yako tukutumie pesa kwa M-Pesa ifike milioni 10, utupatie mtoto wako pia yeye awawe vile watoto wengine waliwawa. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Huyu jamaa ameiba kila kitu. Na wacha niwaambie, hii movement ya one term sio ya William Ruto peke yake. Tukitoa William Ruto ni lazima tutoe watu wake wa hapa chini jameni. Unajua, niwaambie vile wahenga walisema. Wahenga walisema kama uko na underwear ambayo imeraruka, hauwezi toa hiyo underwear bila kutoa longi. Sasa sisi tunasema tukitoa William Ruto, Karinda mpaka pia yeye ni one term. Nikisema William Ruto mnasema one term. Nikisema Karinda mnasema one term. William Ruto, Karinda. Na huyu ndugu yangu Mukunji anatosha matoshi? Anaweza ama?
Si ndio? Watu ya Runyenjes nimuulize, Tukisikizana ni Martha Wangari Karua, mtampigia kura? Tukisikizana ni Eugene Wamalwa, mtampigia kura? Tukisikizana ni JB Muturi, mtampigia kura? Je, tukisikizana ni kazi ni wetu Kalonzo Musyoka, mtampigia kura? Na kwa wakisikizana ya kwamba Riggy G anatosha, mtanipigia kura? Kwanza nimwambie watu ya Runyenjes,